Mwanamke mmoja yeye alivyoulizwa kwa nini unamwabudu Mungu, akajibu, mimi simwabudu Mungu kwa ajili ya kuogopa moto, wala simwabudu Mungu kwa ajili eti nina hamu sana na hiyo pepo, bali mimi ninamwabudu Mungu kwa sababu yeye ni Mungu, ana haki ya kuabudiwa. Mwanamke huyu huyu ndio yule ambaye yeye nyumbani kwake alichimba kaburi ili kila anapotoka awaidhike, kila anapotoka aonyeke. Wewe umejionya na nini? Wewe umewaidhika na nini? Chukua mawaidha haya, huenda yakakuonya ukaonyeka, uwaidhike ukawa mwema kama wema walivyo. Mwanamke huyu siku moja alisikika akizungumza maneno haya ya shike, alikuwa akimwambia Mwenyezi Mungu, falaitaka tahlu wal hayatu marira, bora wewe Mungu uliyeniumba ufurahi hata kama kwangu mimi maisha yatakuwa machungu. Walaitaka tardha wal anamu ghidhabu, mimi niko tayari wewe Mungu uridhike hata kama maisha kwangu, hata kama watu, hata kama jirani zangu, hata kama watu wengine watanichukia. Walaita alladhi baini wa bainaka amir, na natamani mimi mahusiano yaliyopo baina yangu mimi na wewe Mungu yalingane sawa. Wa baini wa baina alalamina kharabu, hata kama yale mahusiano yaliyo kati yangu mimi na watu mwingine yataota kutu, kwa sababu idha sahha minka alwuddu, yanaponoga kwako wewe Mungu mapenzi, falkullu hayyin, basi mambo mengine yote huwa ni mepesi. Wa kullu ma fawqa turabi turabu, na yoyote au chochote kilicho juu ya huu mchanga na chenyewe ni mchanga.